Usiingilie. Usiingilie.
Aye bro.
Mbona unanikasirisha?
Sasa umeanza mambo mingi bro.
Bro, bro, babe, peana simu.
Wacha.
Peana simu.
Sikupe simu yangu.
Kuja hapa. Unafanya nini kwangu? Eh?
Babe.
Unafanya nini kwangu?
Babe, tulia. Babe, tulia.
Usinishike, usinishike.
Tunyamaze kwanza.
Ya, ngoja bro. Bro usimuumize bro.
So hii pesa yote nimekuwa nikituma kijana mdogo kama huyu.
Ah, tulia.
Babe. Na vile nakupenda babe.
Ni rafiki yangu. Achana hata msahau.
Mtoto si wangu.
Msahau. Mtoto ni wako, lakini venye una behave sahi, tutafutia baba mwingine.
Mtoto si wangu. Eh.
Sawa?
Mtoto si wangu. Mtoto si wangu. Ni wa plumber.
Sasa mtoto mdogo anaweza peana mimba.
Eh? Ni wa plumber.
Mtoto mdogo anaweza peana mimba.
Si yako 20 years, kwani hawezi peana mimba?
Sweet.
Yaani babe hata huna aibu. Unanicheza na kijana mdogo kama huyu wa 20 years. Kwangu. Huyu ni nani ako hapa ndani?
Ni maid amekuja.
Oh. Sasa maid ameshinda hapa muda yote.
Si alikuwa haja, si ningemtoa.
Sasa hii muda yote tumekuwa tukiagwa hapa.
Alikuwa haja yake.
Huyu ni maid wako.
Na si tulisikia
Aya.
Eh, ni maid.
maji ikiflashiwa, so inamaanisha alikuwa amemaliza.
Sasa asha flash, ameflash kumaanisha ashamaliza shughuli.
Labda hajamaliza. Alikuwa na running stomach, ningefanya?
Hebu mwambie afungue nisivunje hii mlango.
Maid, si umesema hakuna maid hapa.
Mwambie
Alikuwa na running stomach, nilikuwa nimesahau.
babe, mwambie afungue hii mlango nisivunje.
Ningefanyaje?
Nitavunja hii lock.
Pesa ni yako. Ah, vunja.
Mwambie afungue, mwambie
Sio kuna pesa mingi. Vunja.
babe, nitavunja hii mlango.
Eh, vunja.
Nitavunja hii mlango.
Si ni pesa yako.
Ni nani ako?
Na huyu ni nani ako ndani?
Ni maid ako hapo ndani.
Maid ameshinda hapa.
Saka alikuwa choo.
Hii muda yote.
Ilikuwa nimwite nimwambie haya ndio amefika na kusema unakuja.
So babe, umekuwa ukinicheat. Nivunje hii mlango.
Na kuchiti. Vunja.
Nivunje hii mlango.
Uko na pesa? Si utaitengeneza?
Wewe fungua hapo.
Usiharibu.
Fungua mlango. Fungua mlango.
Usiharibu mlango.
Babe, mwambie afungue mlango.
Nani ako?
Kuja hapa. Unafanya nini kwangu? Eh?
Babe.
Unafanya nini kwangu?
Babe, tulia. Babe, tulia.
Usinishike, usinishike. Unafanya nini kwangu?
Babe, tulia.
Eh? Unafanya nini? Wewe nani?
Bro,
Wewe nani?
Plumber, mimi ni
simuumize.
Wewe nani?
plumber.
Wewe nani?
Ngoja kwanza.
Babe, babe.
Mimi ni plumber.
Plumber.
Eh.
Babe, tulia.
Babe, huyu nani? Huyu nani?
Huyu ni plumber usikii. Alikuja kutengeneza hii maji ilikuwa ina leak.
Plumber kifua tupu. Kifua tupu. Mashine zako ziko wapi za kazi?
Wewe tulia.
Eh? Umekuwa ukifanya nini hapa ndani?
Babe.
Si uliniambia uko na boy.
Nguo zako ziko wapi? Umekuwa ukifanya nini hapa?
Si uliniambia uko si
Ah, hii
Eh?
una mtu. Ah, mi udem upatananga na yeye.
So babe, huyu ni boy wako.
unaona nini? Usi boy wangu, si unyamaze kwanza.
Ya, ngoja bro. Bro usimuumize bro.
So hii pesa yote nimekuwa nikituma umekuwa.
Ah, tulia.
Mwambie
Eh, babe, so umekuwa
Ah,
ngoja bro.
ukinicheat.
we nyamaza kwanza.
Eh?
Unaona, acha nikwambie.
Umekuwa
Usimuumize bro.
Acha nikwambie. Unaona huyu? Huyu ni plumber. Hicho ilikuwa inalipa.
Sasa umesema ni maid.
Ah, sasa
Sasa umesema ni maid alikuwa huko.
Huyu ni nani babe?
babe tulia.
Huyu ni nani? Huyu ni nani? Usiniongeleshe.
Tulia.
Huyu ni nani? Bro, nguo zako ziko wapi?
Bro.
Wewe tulia.
Wewe nani?
Usimuumize kwanza.
Wewe nani bro?
Ziko pale ndani.
Ngoja. Kuja usimame hapa bro. Hebu kuja tukuulize maswali.
Babe, hivyo ndivyo umekuwa ukinifanya.
Hapana.
Eh? Hivyo ndivyo umekuwa ukinifanya.
Hapana.
Eh? Kuja hapa. Wewe nakuongelesha, umekuwa ukinicheat. Eh? Huyu ni nani babe?
Mbona kucheat?
Huyu ni nani?
Hebu
Huyu ni nani?
Mbona kucheat?
amka kuja hapa.
Hebu kaa hapa. Kaa hapa. Huyu ni nani? Eh? Hebu niambie huyu ni nani? Ya, kijana uko na miaka ngapi?
20.
20.
Eh.
Umejuana bibi yangu for how long?
Ah, nilipatananga tu na yeye mtaa kama venye watu hupatananga hivi.
Na wewe ni 20 years na huyu si ni mkubwa.
Ah, unajua venye nilipatananga na yeye, mi hadi sikuwa nafikiria kitu kaa hiyo. Bado sijui hadi ako na miaka ngapi.
So babe, mimi nilikuwa nikikutumia pesa, unanicheat na kijana mdogo kama huyu.
Babe, si kucheat.
So haukucheat?
Tumefikia hapo babe.
Mimi si cheat.
So
Hii ni nini?
Huyu ni beshte yangu.
huyu ni nani? Huyu ni nani babe?
Si ni beshte yangu.
Nitakasirika saa hii. Huyu ni nani?
Huyu ni beshte yangu.
Huyu ni nani babe?
Wala huyu ni beshte yangu usikii.
Hebu simama bro.
Anasema plumber na mara anakuita babe.
Si kwani mtu hawezi kuwa plumber na kwa rafiki yangu? Mtu hawezi kuwa plumber na kwa rafiki yangu?
Babe. So tumefikia hapa.
Si wewe ni askari na wewe ni bwanangu.
Yaani hii muda yote nimeshinda huko kwa msituni, hujui nafanyanga nini? Hujui napitia maneno aina gani?
Najua kitu najua.
Na kutumia pesa, wewe unaanza kunicheat na vijana wadogo kama huyu.
Hata si cheat.
Eh?
Wewe si wewe ni beshte yangu?
Huyu kijana, huyu mtoto mdogo huyu.
Ah, si wewe ni beshte yangu?
Unanicheat na mtoto kama huyu. Eh?
Huyu ni beshte yangu.
Eh.
Haya. Wewe unafanya kazi gani?
Ah, mi nafanyanga tu kazi ya mi ni hustler.
Bro, nitaumiza mtu.
Ngoja usimuumize.
We ni plumber, umesahau.
Nitaumiza mtu. Babe, funga mdomo, funga mdomo.
Tulia babe.
Funga hiyo mdomo, funga mdomo.
Nilikuwa nimekuja kutengeneza nini yako ameniambia iko na shida na mimi nakaa tu hapa around bafu bafu mimi nakwanga plumber.
Nini? Nini kuna shida? Vitu za kazi ziko wapi?
Ah, vitu za kazi ni macha tu huko nje.
Ilikuwa tu kitu ya kufanya fanya hivi haraka.
Na ulikuwa unatengeneza hiyo, ulikuwa unatengeneza choo ama ulikuwa unatengeneza nini?
Asi nilikuwa natengeneza ni choo penye amenipata.
Choo. Haya, hizo wewe unatengeneza bila hizo vifaa ziko wapi?
Hizo ziko huko nje. Sikuwa nahitaji vitu mingi leo, unajua. Eh, nilikuwa nimejipanga kivyangu.
Na mbona umekaa kwa choo hiyo muda yote?
Asi nilikuwa natengeneza na alafu nikaenda kujisaidia. Eh.
Kujisaidia. Uko sure?
Eh, niko sure.
Haya, unatengeneza ukiwa hivi nguo ziko wapi?
Asi unajua kazi ya plumbing una deal na maji, so sikuwa nataka zini waste. Eh. Sikuwa nataka imwagikiwe na maji.
Nguo zako ziko wapi?
Nguo zangu ziko huko ndani.
Material zako za kazi.
Huko ziko.
Eh?
Material sahii sijabeba, si niko nakwambia niko ngazi nini?
Babe. Haya ni maneno gani?
Hiyo kitu iko na kazi mingi.
Hii ni maneno gani babe?
Ndio maana.
Hii ni maneno gani babe?
Si umwambie ni nini?
Nimwambie nanga kazi mingi.
Ndio maana ulisukuma mtoto wangu huko kwenu ukafukuza na mfanyikazi babe.
Kwa uniamini sasa?
So unanicheat.
Sikuwafukuza. Mbona nikucheat?
Ndio maana hukufungua hata simu.
Mbona nikucheat?
Ndio ulikataa hata kufungua simu.
Ah, siwezi kwa sasa nilikuuliza mapenzi yetu iko kwa simu.
Eh? Unaitwa nani wewe?
Mimi.
Eh, wewe ni nani?
Naitwa Aleko.
Utasema wewe ni plumber. Sasa umekuja kufanya plumbing kwa wife yangu.
Amekuja kutengeneza huko.
Eh?
Umekuja kuplamba huyu ama umekuja ku ama
Umekuja kufanya plumbing kwa wife yangu.
Asi ni mwenye kwa ameshaniambia, alikuwa ameniambia iko na shida, so nikakuja
Eh? So
umesema uko na olde?
kumsaidia.
Bro, simu nini? Ai, bro, wacha mambo mingi.
Babe, tulia,
umekuja kufanya plumbing kwa wife yangu.
Usimuumize.
tulia.
Usinishike babe, usinishike. Already umeni hurt.
Tulia.
Huyu kijana mdogo hivi.
Si ni beshte yangu.
Kijana wa 20 years.
Sasa mimi kijana mdogo nampeleka wapi?
Yaani babe nakufanyia kila kitu.
Huyu mtoto nitampeleka wapi shwali?
Alafu unani
Una date huyu kijana?
Huyu kijana beshte yangu. Unaona? Amekuja kunisaidia kutengeneza. Wewe si ungekuwa hapa singetengeneza basi.
So anatengeneza hata hana viatu, hana nguo nini?
Sa nguo si mimi kwanza mimi nilimwambia toa nguo juu ingemwagilia maji.
babe plumber anakaa hivi kifua tupu.
Hiyo kitu ilikuwa inatoa maji.
Unaona sasa nimekuwa hata nikishuku mke wangu. Unaona? Sasa hapa ndio tumefikia.
Alafu
Basi uniamini tu.
Eh? Yaani nimekuwa nikikupenda babe, nimekuwa nikifanya kila kitu
na huyu kijana si ni mdogo?
Si ndio maana nasema ni rafiki yangu, rafiki.
Rafiki yangu.
Hmm?
Rafiki.
Huyu ni rafiki yangu.
Huyu ni rafiki yako?
Kuna kitu ingine.
Yeah, rafiki yangu.
Bro.
Uko sure?
Alikuwa ameniambia ameboeka, so nikam nimkeep company.
Nyamaza wewe sasa, nyamaza. Wala
Babe, hata usiniguze, hata usinikaribie, usiniongeleshe babe. Already umeniumiza. Kijana mdogo kama huyu. Babe. Na vile nakupenda babe.
ni rafiki yangu.
Unanifanyia haya yote.
Sasa mimi sikuwa na marafiki.
Eh?
Sio uko na marafiki wasichana?
Unanifanyia haya yote. Unanifanyia haya yote babe.
Nimekufanyia nini? Kuwa na rafiki ni shida.
Rafiki mgani huyu?
Wewe unajua mahali nguo za huyu ziko?
Najua penye ziko. Siende nguo.
Endea nguo.
Bro,
Endea nguo zako. Kupafu. Babe, tumefikia hapa.
Sasa vita ni ya nini kwa nyumba?
Tumefikia hapa babe.
Ile kitu ulikuwa umekuja kufanya?
hebu simama usiku wangu. Cheki, nataka ufanye hivi. Bro, kuja huku. Simama hapo. Sitaki kukue na hizo hasira. Kuleta nguo zako bro.
Ah.
Leta nguo zako. Kuja nazo.
Ndio hizi.
Aya, sawa. Zilikuwa wapi?
Zilikuwa huko ndani.
Wapi? Hapo ndani ni wapi?
Bedroom.
Bedroom.
Eh.
Aya. Sasa mbona nilitoa nguo kapeleka bedroom?
Manguo zangu hazikangi sitting room.
Sini zake hizi.
Sikangi manguo sitting room. Si umepata nyumba kani safi? Sasa nimeniletea kwa nyumba.
Hmm?
Unaona bro? Unaona?
Hmm?
Ingekuwa ni wewe ungefanya nini? Huyu ni mke wangu tumekaa naye 5 years. Wewe ungesikiaje? Niambie tu hata kama ni wewe, ungesikiaje? Nikiingia huko hakunikaribisha vizuri.
Hmm.
Amekataa kufungua simu. Eh? Ungefanya nini hata kama ni wewe? Ungefanya nini?
Alafu ni
Ona mtu anaita plumber. Eh?
Sasa kwani ulikuwa unataka nilete mzee wa 8 years ama?
So unaletanga maplumber kwangu, wanakuja kufanya plumbing.
Si huyu ndo namletanga nisaidie.
Kwangu, kwangu. Mtu anatoa nguo ndiye afanye plumbing.
walikuja kufanyia
Si basi ungekuja.
Mtu anatoa manguo ndiye afanye plumbing kwangu.
Sasa unataka loe nimpe nguo zako ama? Si ndo nikamwambia juu zitaloana huko, toa nguo zieke huko.
Sasa babe kuna mdomo. Unaweza niongelesha hivyo?
Bro, simu yako iko wapi?
Simu yangu iko huko ndani.
Bedroom bado.
Eh, ni macho.
Mbona hukuweka sitting room?
Ah, ni venye sikuwa pia nataka nini inaweza potea.
Hebu kuja nayo. Tumesema ni plumber huyu. Hmm? Unajua shida yako ni usemi ukweli. Mara ya kwanza ulisema ni house girl yako huko ndani. Kuingia tukapata sio yeye. Mpaka simu iko bedroom.
Ulikuwa unataka iko wapi?
Hmm?
Si alikuwa anatembea simu yake na labda ilikuwa kwa nguo. Sasa mimi nitajuaje?
Hebu niwekee hapa, niwekee pattern yako. Na confirm tu kitu moja. Bro, tulia, usikuwe na hasira. Ah, hiyo kuna namba yako?
Sasa ni beshte yangu ningemhitaji.
Bro, umesave hiyo aje kwa simu yako?
Ah, ni rafiki yangu nimemsave tu.
Umesave aje?
Acha naye, acha naye. So anakuuliza swali kwa nini?
Bro, tulia. Unajua mimi sitaki mambo mengi. Unajua ukitaka kufanya kitu mbaya anaweza kufanyia. Na hiyo sasa ndio nataka kuzuia. Umemsave aje kwa simu yako?
Ah, nimemsave tu jina yake.
Whitney.
Whitney, anaitwa Whitney.
Whitney.
Eh.
Haya, niwekee hiyo pattern tena imejilock.
Huyu kijana anaweza toka kabla sijafanya kitu mbaya.
Ngoja tu kwanza ni confirm kitu moja aende. Leta. Unajua namba ya bibi yako Fred. Eh? Huyo amekasirika. Unaona vile amekasirika?
Bro, acha uboy aende. Nisifanye kitu mbaya sana.
Ngoja kwanza ni confirm. Na hebu niweke namba yako hapa basi. Na usiweke namba wrong. Weka namba yako. Nimejilock. Weka namba yako hapa. Weka. Namba ya huyu imeisha na?
Bro.
Mm?
Hata simtaki. Hata simtaki.
Hiyo ni Whitney ama ni babe?
Mimi sikujua mbona amenisave hivyo.
Eh?
Mimi sikujua mbona amenisave hivyo.
Haya, mpe simu yake basi. Kuja. Hizi nguo ni zako?
Hizi nguo ni zangu.
Sitaki ufanyiwe kitu mbaya. Hebu beba nguo zako.
Takupigia.
Utampiga tena unaongea hivyo na bwana wako akiwa hapa.
Si ni rafiki yangu.
Wote wanatoka, hata huyo anaenda.
Hmm?
Huyo anaenda. Hata simtaki. Babe, tumetoshekana, tumetoshana.
Sio utaki kunisikia.
Hata nimetosheka na wewe.
So, hizo miaka zote nilikuwa na waste na wewe ama?
So umeona.
Usiniongeleshe.
Hizo miaka zote nilikuwa na waste.
Usiniongeleshe.
Kuna kitu muhimu fanyia ama at least ya kumaanisha unampenda. Kuna kitu muhimu fanyia ama muhimu baia mahali nini?
Bro, mimi nimembaia hadi shamba.
Mm. Mm.
Sasa kitu hata ningetaka afanye, hizo title deed zote nataka nilete za shamba zangu.
Mm. Mm.
Tumalizane.
Shamba ni zako ama ni zangu?
Babe,
Ziko kwa jina yangu, so ni shamba yangu.
pesa ni yangu.
Title deed ni yangu sasa.
Pesa ni yangu.
Sasa pesa iko yako, si jina ni yangu.
Na mtoto?
Mtoto ni wangu pia. At this point mtoto ndo wangu. Hata nashangaa hata ni aje tu akakuwa na baba kaa huyu.
Okay. Kwani huyu baba ako aje?
Babe, after all these things nimekuwa nikikufanyia.
Yeah.
So nimekuwa baba mbaya.
Ziache.
Nimekuwa baba mbaya.
Ziache sasa, sitaki.
Eh?
Ziache.
Nimekuwa baba mbaya sasa.
Eh?
Uniletee title deed na
Mm.
Iko na jina yangu, sikuletei.
mtoto wangu tumalizane kwa uzuri.
Mtoto sikuletei.
Na uende kwenu. Sikutaki sasa. Baadaye nifanye kitu mbaya, tumalizane kwa uzuri.
Lakini unajua title deed sikupei. Na mtoto wangu naye unajua, hata wewe mwenyewe unajua hutamguza.
Mm.
Si ni wangu? Ni wangu. Sikuletei. Hizo vitu zote zenye unazitaja sahi hapa ni zangu. Sasa hata tukisema unanipeleka kwa koti jua ni askari, jua bado atabaki wangu. Mtoto si bado hayuko hata 18 years. Atabaki na mamake. Title deed iko na jina nani? Yangu.
But sasa yeye anataka kuona mtoto wake juu after 6 months hajaona mtoto wake.
Akishamuona. Mtoto atamea miguu za ya tatu ama?
Si ni baba mtoto, kwani huwezi kumgusa?
Ah, sasa hata asijiite baba mtoto. Nitatafuta baba mtoto mwingine.
Babe, hapo ndo tumefikia.
Tumefikishana hapo.
Tumefikishana hapo. Uniletee mtoto wangu.
Sikuletei.
Title deeds niletee. Sawa? Niletee title deeds za shamba zangu sababu mimi ndio nimelipa.
Nikuletee kwa nini? Nakuletea kwa nini? Wewe ndio umelipa. Iko kwa jina nani? Siko kwa jina yangu.
Uniletee. Sawa? Uniletee. Okay? Na mtoto wangu uniletee.
Tutaona.
Sasa wewe una date aje kijana mdogo ako na 20 years hivi?
Can you imagine?
Mm?
20 years. Mimi naenda nje for 6 months. Bro, huko msituni huko mambo tunapitia, hata ni Mungu tunarudi tukiwa sawa.
Mm.
Wengine wanakufa huko.
Mm.
Sisi tunaona watu wanakufa vibaya bro.
Mm.
Wenzangu wamekufa vibaya kule.
Mm.
Eh? Mimi nimejaliwa nimerudi nikiwa sawa. Alafu wife yangu hata haezi appreciate kwa kila kitu namfanyia. Eh? Hebu imagine hii mambo yote ananifanyia, ameweka kijana mdogo kama huyu kwa nyumba. Akachukua mtoto wangu kwao. Eh? Akafukuza mfanyikazi. Kila kitu namfanyia. Baby, nini sikufanyiangi? Nini sikufanyiangi baby?
Nini hajai kufanya?
Hakuna.
Kila kitu nakufanyia, si ndio? Sasa huyu kijana anakusaidia nini?
Hakuna kuja kusaidia kutengeneza show.
Si useme ukweli, si ukweli mtu anasema ukweli.
Babe, plumber bila nguo. Eh? Kwangu.
Na wewe hata cheki venye mlikuwa na yeye.
Nilikuwa nimevaa kukaa kwa nyumba.
Ukaa kwa nyumba mkiwa na yeye.
Angemaliza kazi angeenda.
Na si mbona amekusave babe?
Hata mimi sijui. Lakini babe si naitonanga na kila mtu.
Kwanza ulisema ni housemaid. Unajua sasa shida ni sema ukweli tuone vile tunasolve hii maneno. Sasa wewe hutaki kusema ukweli. Yeah? Mbona unakuwa hivyo? Hmm?
Yaani babe unanicheat after kufanyia haya yote mazuri. Na nimekuwa nikikuamini.
So unataka muachane?
Naweza taka. Haina shida. Bora nabaki na mtoto wangu.
Hatuachani kama hujaniletea mtoto wangu title deeds za shamba zangu. Sawa? Kama hujafanya hivyo, sina amani na wewe. Umenisikia?
Okay.
Mbona una behave hivi? You don't care.
I don't care. Mimi sielewi nini iliwatuma kwanza mkuje kwa nyumba at first. Like hata siwaelewi kabisa. Sa si hii ndio drama ulikuwa unataka. Si imeisha?
Si drama. Wewe ndio umeileta.
Jitoe. Nini imekutuma kwanza mwanze kunikalisha hapa? So ndio ulianza na nikupe simu sijui muangalie nini? Ndio umefurahi sasa. Mtoke. Labda ulikuwa unataka kumuoa saa kubwa nako. Mimi sijui maneno yenu. So mbebane tu hivyo hivyo, mtoke.
But si wewe ndio tumepata kuna makosa umesave kijana mdogo.
Hapana. Wewe labda ulikuwa mwambie kama umempenda. Sawa? Mwambie. Sasa mimi hapo siko.
No, unajisikia venye bibi yako ananiambia. Uko rude.
Sasa babe, kwa nini uko na kiburi?
Acha watoke. Kaa ni kuongea tutaongelea hapa si wawili.
After all this nimekuwa nikimfanyia babe. Mbona una eh?
Kaa ni kuongea tutaongea wawili. Kaa anatoka baki. Sawa? Utaniambia kama ni gay. Utaniambia tu hapa sasa hivi nielewe mbona unapenda kukaa hivyo.
Sasa ni matusi. Sasa ni matusi.
Matusi gani?
Sasa ni matusi.
Usimchape.
Eh? Ni matusi babe. Sasa ni matusi.
Nimekuambia kwa nataka sasa tuongee tena, mwambie watoke. Sawa? Tukae hapa chini tuongee. Kaa pia hutaki kusikia, ni sawa?
Sasa nitaongea nini na wewe? Nitaongea nini?
Ni sawa?
Hakuna kitu kingine tunaongea. Uniletee mtoto na title deeds. Tumalizane. Umesikia? Na kama hujafanya hivyo, sina amani na wewe.
No, hizi vitu zetu unazo nasema ni nonsensical. Hizi ndo nonsensical talks. Juu na yap yap vitu zenye unajua hazitafanyika. Unaona? Siwezi kuletea title deed iko kwa jina yangu. Hiyo na ukitaka tupelekane mbele. Sawa? Mtoto wangu anabaki na mimi. Na penye yako atabaki huko. Hakuna kitu utanifanyia kuya kumleta.
Si huyu ni baba mtoto anafaa ajue mahali mtoto wake.
Sasa nimemwambia hata usijiite kama baba mtoto. Sawa? Kama ni birth certificate tuta change. Wewe jitoe kama baba mtoto.
Babe, unamaanisha nini?
Nimemaanisha achana hata msahau.
Mtoto si wangu.
Msahau. Mtoto ni wako, lakini venye una behave sahi, tutafutia baba mwingine.
Mtoto si wangu. Eh.
Sawa?
Mtoto si wangu. Mtoto si wangu. Ni wa plumber.
Sasa mtoto mdogo anaweza peana mimba.
Ni wa plumber.
Mtoto mdogo anaweza peana mimba.
Si ako 20 years, kwani hawezi peana mimba?
Sweet.
Yaani babe, hata huna aibu. Unanicheza na kijana mdogo kama huyu wa 20 years. Kwangu. Eh? Kwangu.
Sasa bro, acha mambo mingi. So kama huyu amekataa kusema ukweli na mimi unajua naweza enda hivi nipate umefanyiwa kitu mbaya. Unaona bro, juu unajua pia bro umekuwa na hasira. Unaona? Yeah, so mimi nawasihi tu msifanye kitu mbaya. Please, wacha kiburi. Familia itengenezwangu hivyo.
Uko na familia? Ama ni kuongea tu?
Haya basi niambie familia itengenezwangu aje?
Nenda tafuta bibi ndio ukuje kuuliza maswali.
Kugombana? Ha?
Nenda tafuta bibi kwanza.
Sasa umejua aje hizo story zote? Unajua mimi najaribu kukusaidia.
Sitaki usaidizi yako. Sasa kitu nataka, kitu unaweza kuwa unanisaidia sasa hii ni ubaba ni wewe na rafiki yako wa kamera, mjitoe sasa hii mwende huko.
Sasa mbaki hapa mkipigana.
Kazi ya kwanza unajua tukipigana imekuingilia wapi?
Mbaki hapa mkipigana.
Kwani ni mara ya kwanza tukigombana? Kugombana tumegombana, lakini ujue hatutapigana. Wewe ndio umekuja hapa, sijui ni kama ulikuwa unataka bwanangu, ndio hiyo umempata, sawa?
Sasa mimi nilikuja hapa.
Mchukue, mtembezane.
Babe.
Okay?
Najua sitaki unipandisha hasira tena zaidi ya hapa. Already nishaona vitu umekuwa ukifanya. Hata najaribu kuimagine hiyo muda wote nimekuwa huku kumstoni vitu umekuwa ukifanya. Vile nimekuambia tu, uniletee mtoto wangu na title deeds peke yake.
Haiwezi fanyika.
Sitaki vitu zingine. Hizo zingine utakaa nazo.
Haiwezi fanyika.
Yale yote nimekufanyia nimesahau.
Sawa pia na mtoto anasahau pia na title deed.
Sawa. Lakini mtoto title deeds uniletee please.
Sasa unamfukuza bro ama kutoka kwa nyumba?
Bro, sidhani after all this kama naweza Naweza mruhusu akae huko. Sioni.
So utaenda wapi?
Sioni.
Kwani sina marafiki?
Huyu hata ashtuki.
Kwani sina marafiki?
Huyu hata ashtuki.
Can you imagine?
Eh?
Mtu umeweka life mzuri, alafu anaenda kwa marafiki.
Eh? Huyu hata ashtuki bana.
Unataka nitoe hapa niende nikae streets ama sasa nianze kulialia hapa nikijiroll roll kama mtoto.
Sitaki kujua, sitaki kujua, sitaki kujua.
Haya. Sawa. Lakini pia ujue nikitoka tu kwa hii mlango ndio uambie pia mtoto bye. Juu hutawahi muona. Hutawahi muona.
Babe, usinikasirishe.
So uamue, ninabaki ama usawe mtoto.
Usinikasirishe. Usinikasirishe.
So
Bro, aniletee mtoto, title deeds. Simple.
title deeds uko nazo?
Niko nazo kwa jina yangu.
Sitaki kujua hata kama ni kwa jina yako. Mimi ndio nimenunua hizo shamba.
Sikuletei, ni zangu.
Sawa?
Ulinunua ni sawa.
Uniletee.
Ukasemaje?
We kama unaenda, uende.
Zitengeneze kwa jina yako. Sasa zitabaki na jina yangu. So ni zangu. Sio maneno unasema, mimi hata sijui unasema kwa nini.